Vinginevyo niseme tu ndugu zangu kwamba nimetizama hapa, ninawaona wameziba midomo na pua ni kidogo sana. Nataka niwaambie tuchukue tahadhari zote dhidi ya maradhi ya korona. Hili wimbi la tatu liko kwenye nchi na hakuna la kuficha. Tayari tuna wagonjwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na mikoa mingine, hata Dodoma kwa kiasi kidogo sana, lakini wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, chukueni hadhari zinazotakiwa, yale yote yanosemwa na mabwana afya, ili wimbi la tatu hili ambalo linapukutisha huko kwa wenzetu lisije kupukutisha hapa kwetu. Niwaombe sana tuchukue hadhari, kwa sababu gonjwa hili likianza kutuangusha linakuwa halina kusimama, linapukutisha tu. Kwa hiyo tujikinge na balaa hiyo. La pili, ndugu zangu Kibaigwa, nyinyi ni wafanya biashara. Kuna wafanya biashara wakubwa, wadogo, mama lishe, baba lishe na wengine wa aina hiyo. Niwaombe sana, fateni sheria na kanuni zinazowekwa na halmashauri. Sisi serikali tunajitahidi sana kuwabeba ndugu zangu. Sisi ni marafiki sana wa wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Tunafanya kila tunaloweza ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini nawaomba sana, fuateni zile sheria na kanuni ambazo zinawekwa na halmashauri ili muweze kwenda vizuri. Naloweza kuambia mimi ni kwamba naambiwa nigeuke wengine wanione, si ndio? Kibaigwa oye! Nilikuwa natilia mkazo suala la kufata kanuni na sheria zinazowekwa na serikali, lakini pia na halmashauri.